Good morning from Canada. Mnaendelea aje? Na tumai kila mmoja ako poa na wengi wako ready for Saturday. Saturday itakuwa live East African time by saa 2. Natumai mko ready. Leo ni siku ingine noma, siku ingine crazy. Eh? Siku ingine hatari sana kama vile unaona nyuma yangu. Saa hii ni asubuhi mapema. Saa hii ni 6. Ni ngumu mwangaza iweze kutokea mapema sana. Ndio maana unaona giza ingali mingi sana nyuma yangu, sababu winter inakuanga na wazimu kama hayo. Unajua Canada ni kuzuri, yes. Baridi ni nyingi sana leo. Ya Canada ni kuzuri, na kila pahali ambapo kuna uzuri lazima kuna ubaya. Lazima kuna ubaya. So leo ni siku ingine ambao snow tena imeanguka kwa kiasi kikubwa sana. Baridi iko nyingi sana, lakini ukiishi Canada hauna otherwise. Imagine utakuwa unaamka hizi masaa na uende hustle. Utaamka tu uende kibarua, utaamka uende kutafuta. Na wengine wako kwa blanket sahi. Unaona hao wote wanaenda. Haijalishi wewe ni nani, so sorry, lazima utaamka uende kuhustle. Unaona bado inaanguka kidogo, lakini baridi bado ni mingi sana na hali ndio hiyo. Snow imeanguka mingi kiasi ya kwamba mashule zimesimamishwa kwa siku ya leo, so hakuna shule watu wataenda leo sababu baridi ni nyingi na snow ni nyingi, so masomo leo imesimamishwa hivyo, lakini kazi huwezi simamishwa, lazima watu wataenda. Hawataki kujua uko na gari ama hauna gari, as long as wewe ni mfanyakazi lazima utaingia kazi, lazima utaingia kazi. Hiyo ndio kibarua kigumu cha Canada. Unaona hii ni hii light, ni vile nikikaribia sana hautaona vizuri, but unaona imeangukiwa na maji ambayo imefanyika kuwa ice. Na ukiangalia hapa inakuonyesha hiyo at least idea ya size ya snow ambayo tumepata, sio kidogo vile. Inaweza ikawa sio nyingi sana, lakini sio kidogo vile. Ukiangalia hii side nyingine, Wale wako na magari, acha nisonge hii side ya parking kama nitaonekana vizuri. Wale wako na magari wako na kazi. At least snow remover inapitanga asubuhi mapema, kama unaona hapa. Nimeisikia ikiwa kitu kama 5:30 hivi ikizunguka, lakini wale wako na magari around, unaona vile zimefinikwa hata kama ni kwa umbali, so lazima u have ku clear gari yako vizuri, utoane na hizo snow zote ndio upate nafasi ya kuweza kutumia gari yako, ama ukiamua uachane nayo. Ukiona kuna njia nyingine unaweza ukatumia, unaachana nayo. So hiyo ndio Canada, iko na vituko kila mahali pazuri, kama vile nasemaga kila leo, haikosi kibaya kyake. Sio bure ndio kama nchi yangu Kongo inavamiwa na M23 side moja. Kwa nini side zingine hazikuangi na shida ama usikie vita iko area ingine tofauti na ile ambao wamezoea? Sababu wanajua kitu ambacho kiko hiyo sehemu. So Canada pia iko hivyo, ni kuzuri, kila mtu anatamani kuja, lakini lazima ukuwe prepared. Hizi video ni kukuonesha dalili halisi ya Canada. Afrika tumezoea sehemu nyingi sana, baridi yetu ni 15 10 degrees. Huku baridi yao ni minus, naenda ma negative 15, negative 20 hivyo. Ndio hiyo. So ikiwa uko na ndoto ya kuja Canada, lazima ukuwe prepared in mind na ukuwe mtu ambaye uko na roho ngumu ya kuweza kupambana na hali yoyote ile ambayo inaweza ikajitokeza. Sababu mara nyingi hali inaweza ikajitokeza ni ya kibaridi, hali inaweza ikajitokeza ni ya snow, na unatakikana kuingia kazi. Utapambana tu na uende. Wakati mwingine kama ni jua, ni jua kabisa, tofauti na ile ambayo tumezoea. Tunasikia moto ni kama ngozi inababuka. Unaona?
Ndio maana mnapojiandaa kukuja na kuendelea kung'ang'ana kupata njia, lazima ukuwe unajua vitu kama hizo, sio kukuuzia woga kama vile wengine wamezoea kuniambia na wauzia woga. Mimi sijakuuzia woga, lakini nakuonyesha hali halisi ambayo vile iko. Na ukiona mtu ako sehemu kama hizi, saa zingine hajakuwa na pato mkubwa ama uwezo wake ni mdogo na alikunyima hela ama alikupea mahabari nyingi, sometimes muelewe, sababu ukiwa pahali ndo unajuaga ukweli ya hiyo fasi. Lakini sijawaambia Canada hakuna pesa, hapana, ama sijawatishia, hapana. Inalingana pia kuna muda mgani, unafanya kazi gani, unaishi sehemu gani, hiyo pia inachangia. Acha nisikuchukulie muda sana. Kama wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe na uinform wengine juu ya platform yetu ama juu ya channel yetu ambao inasaidia vitu nyingi tofauti na kukuonyesha Canada, inakusaidia pia kwa njia za kuja Canada na inakuelimisha kwa vitu kadhaa kuhusu Canada. So unaweza ukasaidika kwa njia mbalimbali kwa hii channel ikiwa wewe ni mmoja wetu. Kama hujasubscribe, subscribe, share link na mwenzako, mwambie subscribe, weka video kwa status yako, post video kwa social handle zako. Kama unanipenda na kama unapenda channel yako na kama kwa kweli unaona na roho ya kukusaidia. Thank you.